Donald Trump amemteua seneta wa Marekani J.D. Vance kuwa mgombea wake mwenza kwenye uchaguzi wa urais mwaka huu 2024. Vance aliingia Congress kwa msaada wa Trump, ambaye uungwaji wake mkono ulimsaidia kushinda kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkubwa mnamo mwaka 2022. Vance alikuwa mkosoaji wa Trump mnamo mwaka 2016 na miaka 6 baadaye Trump alimwaibisha Vance hadharani hata baada ya kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2022. Katika Senate, Vance amekuwa mfuasi mkubwa wa Trump na mara nyingi hupiga kura kwa uaminifu kwa maslahi ya rais huyo wa zamani. Aliupinga mswada wa misaada kwa Ukraine mapema mwaka huu, akichukua ukosoaji wa Trump wa kutoa misaada zaidi. Pia yupo karibu na Donald Trump Jr. Vance aliyekuwa mjasiriamali wa mitaji na mwandishi aliripotiwa kuwa miongoni mwa wagombea waliopokea nyaraka za uchunguzi wa umakamu wa rais kutoka kwa kampeni ya Trump. Baada ya mashauriano marefu na mawazo na kwa kuzingatia vipaji vikubwa vya wengine wengi, nimeamua kuwa mtu anayefaa zaidi kushika nafasi ya makamu wa rais wa Marekani ni Senator J.D. Vance wa jimbo kuu la Ohio, Trump ameandika katika mtandao wake wa Truth Social. JD alihudumia nchi yetu kwa heshima katika jeshi la wanamaji. Alihitimu kutoka chuo kikuu cha Ohio State kwa miaka miwili, summa cum laude, na mhitimu wa shule ya sheria ya Yale, ambapo alikuwa mhariri wa Yale Law Journal na rais wa chama cha wanajeshi wa Yale. Kitabu cha JD Hillbilly Elegy kiliuza zaidi na kuwa filamu, kwani kilitetea wanaume na wanawake wanaofanya kazi kwa bidii katika nchi yetu. JD amekuwa na mafanikio makubwa katika biashara za teknolojia na fedha, na sasa wakati wa kampeni atazingatia sana watu aliowapigania kwa ustadi, wafanyakazi na wakulima wa Marekani huko Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Ohio, Minnesota na zaidi, ameandika Trump. Donald Trump yupo Wisconsin kwenye mkutano wa kitaifa wa Republican ambapo tayari amepata kura za kutosha kuwa mgombea wa urais wa chama hicho. Mkutano huo wa chama huko Milwaukee unaendelea kama ilivyopangwa licha ya shambulio la risasi la Jumamosi jioni kwenye mkutano huko Pennsylvania ambapo Trump alipigwa risasi sikioni. Kila baada ya miaka 4, kila moja ya vyama viwili vikuu vya Marekani huandaa mkutano ili kuchagua rasmi mbeba bendera wao wa ikulu na kujiandaa kwa kipindi cha mwisho cha kampeni. Mikutano hiyo inajumuisha wazungumzaji maarufu pamoja na hotuba ya wakati wa kilele kutoka kwa mgombea urais. Wakati wa mkutano huo, wajumbe kutoka kila jimbo huahidi msaada wao kwa mgombea wanayemchagua na kuidhinisha jukwaa. Democrats watafanya mkutano wao mwezi ujao huko Chicago.
Get in the know, come on and get with us. We